Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amewalani ama Allah awalani Mayahudi na Manasara kwa sababu ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao masajid, ni sehemu ya kuabudu au ni misikiti. Kisha Aisha anasema walaula dhalika, angalia fiqhi ya Aisha radhiallahu anha, walaula dhalika, lao si huku kuogopea kufanywa msikiti kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ubriza qabruhu, kaburi lake lingelitolewa likawekwa wazi kama makaburi ya masahaba wengine ridwanullahi ta'ala alaihim. Lau si huku kuchelea na kuogopea kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam, lau si kuogopea kaburi lake watu wasije wakafanya ghuluu wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaja wakajengea kabri, wakajenga msikiti, wakaja wakaabudu, wakaja wakamuomba. Lau sikuchelea hilo, la ubriza qabru, kabri lake lingeliwekwa wazi kama makaburi ya wengine, kama makaburi ya wengine. Angelikwenda kuzikwa Baqia. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwe kwake kwenye rumu yake alayhi salatu wassalam, rumu ya Aisha? Sisi tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki masahaba walikhtalifiana, tulitaja nyuma masala haya, ni sehemu gani watamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, aende akazikwe sehemu anaozikwa Waislamu wa kawaida, masahaba wengineo, ama yeye kwa vile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hukumu yake khas? Wakawa wanavutana vutana hapo mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akija akatoa faslul khitab kulingamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nabii yoyote anapokufa, pale anapokufa ndipo mahali anapozikwa. Kwa hivyo akawa amekufa kwenye hujratu Aisha radhiallahu anha, kwenye lile lile firashi lake alikuwa amelala, amekufia pale chini ya firashi lake, ndio akawa ndipo mahali pake alipozikwa. Sasa anasema Aisha, lau sikuchelea, sikuogopea watu kuja kufanya ghuluu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kabri lake alayhi salatu wassalam, la ubriza qabruhu, kabri lake lingelitolewa wazi. Sasa wewe angalia leo, qabruhu dakhila hujrati Aisha, kabri lake liko kwenye chumba cha Aisha, kisha nje au ndani yake kumetiwa tena kuta mbili. Kuta zote ni ngapi? Kuta tatu. Na kuta zenyewe zimejengwa kwa njia ambazo hazikuelekeana, yani kuta pembe tano, ili isije ikafanana na Al-Kaaba. Ndio maana akaongeza pembe ya tano isije ikafanana na nini? Na Al-Kaaba. Kuta tatu zimezingira kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu wasije kuja kuilekea na kuifikia ile kabri. Na hizo kuta tatu ndani hakuna madakhil, hakuna mlango wa kuingia mpaka kuifikia. Yani zile kuta za ndani si kwamba kila kuta kumewekwa mlango, kisha ukiingia uingia mlango mwingine, kisha ukiingia uingia mlango mwingine, kisha hii kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waipata. Ni kuta ambazo hazina mlango, imezibwa kabisa. Sasa angalia ihata walioisimamia Daulatu Tauhid ili watu wasije wakafanya mambo yao. Lakini hivyo hivyo kuna mwingine yuko hapa Kenya yuamwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko wapi? Yuko Madina, yuko hapa. Leo nimepita mahali nasikia jamaa walikuwa wakiimba, alikuwa anamuita ya Rasulullah khudh biyadi, khudh biyadi, ewe Mtume nishike mkono wangu, nishike mkono wangu, khudh biyadi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudh biyadi, khudh biyadi, ya mughithu ya mujiru, ya mujiru min as-sa'iri. هذا الكلام يقول الناس، هذا شرك بالله جل وعلا. وبيننا وبين النبي صلى الله عليه وسلم مئات أو الألوف مؤلفة من الأميال، لكن حتى الناس يشركونه هم في بيوتهم. فكيف لو أن قبره عليه الصلاة والسلام liko wazi, لو kama lingelikuwa kabri lake, bila shaka watu wangelicheza ngoma hapo, wangelicheza ngoma kisawasawa.
Si ajabu watu wangelijaribu hata kumfukua kwa ukosefu wa heshima wao, wangelitaka kumfukua sawa, akamchukue na akampeleke kwao, kila mtu achukue chake, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema Aisha, walaula dhalika la ubriza qabruhu, lau sikuogopea watu kukeuka mipaka katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kaburi lake lingeliwekwa wazi kama makaburi ya wengineo. Ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan au khashiya an yuttakhadha masjidan, kilahuma sahihun kama dhakara an-Nawawi rahimahullah. Sababu gani limeingizwa ndani ya chumba cha Aisha? Kwanza tutaka tujue wakati wa masahaba walipokuwa wako ilikuwa kuta si tatu, kuta ni ule ule chumba cha Aisha, ukuta wake kuta mmoja. Kuta tatu ziliwekwa wakati wa alipokuwa wali kiongozi wa Madina ni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, ambaye alikuwa kiongozi mkubwa hapo ni Al-Walid ibn Abdul Malik, Al-Walid ibn Abdul Malik. Lakini wakati wa masahaba ulikuwa ni ule ule ukuta wa hujratu Aisha. Tumefahamiana eh? Sasa hapa Aisha anasema ghaira annahu khushiya. Tukisema khushiya bilbinai lilmajhul, mabni lilmajhul, kumeogopewa. Fahadha dalilun ala ijma'i sahaba au ijma'i man kana hayyan fi dhalika az-zaman. Kwa kuwa amezikwa ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye chumba chake, hadha ijma'un min as-sahaba, wameafikiana wote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwe pale. Na tukisema ghaira annahu khashiya bilbinai lilma'lum ala anna alfa'ila huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba yeye alitoa wasia azikwe ndani ili kabri lake lisitoke nje, kwa sababu likitoka jamaa hawatoliwacha.